Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni siku ya mwanzo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kadhalika kikao hiki hiki tumewahi kukaa katika Ramadhani ya mwaka jana hapa hapa, tukapeana mawili matatu katika yale ya Mwenyezi Mungu na ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuacha kuwa hai mpaka sasa, na tumekutana tena katika Ramadhani hii nyingine. Hatuna uhakika kama inayokuja itatukuta tena tukiwa hai, maana Ramadhani inakuja ila sisi ndio tunaoondoka. Sasa leo tutasoma katika darsa letu la siku ya kwanza, aqsamu siyami, migawanyo ya saumu. Migawanyo ya nini? Saumu. Na kitabu tunachosoma ni hiki hapa, Alfiqhu ala almadhahibi alarbaa. Alfiqhu ala almadhahibi alarbaa. Maana wengine wanataka mpaka udhihirishe ala almadhahibi alarba'ati. Sasa sijui ni usomi gani huo, lakini sisi ukisema ala almadhahibi alarbaa unameza he, sawa.
Naam.
Tunasema ittafaqa almalikiyatu washafi'iyya walhanabila. Wewe mzee, tunaenda sawa? Tunasema wamekubaliana madhhabi ya al-Imamu Maliki na madhhabi ya al-Imamu Shafi'i na madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa wamekubaliana nini? Ala anna siyama yanqasimu ila arba'ati aqsamin, ya kwamba saumu imegawanywa au imegawanyika katika makundi mangapi? Makundi mangapi? Manne. Sawa. Kwa hiyo hapa tunaona madhhabi matatu ndio yamekubaliana kwamba saumu imegawanywa katika makundi ni Almalikia, madhhabi ya Alimamu Maliki, wa Shafiia, na madhhabi ya Alimamu Shafii, wal Hanabila, na madhhab ya Ahmad ibn Hanbal. Madhahibi haya matatu yamekubaliana ala anna siyama, ya kwamba huku kufunga yanqasimu ila arba'ati aqsamin, imegawanywa katika makundi manne. Maana yake hapo kuna madhhabi moja yenyewe haijakubaliana na hili. Tunaelewana vizuri eh? Ni madhhabi ya nani? Ya ambayo haijakubaliana ni madhhabi ya al-Imamu Hanafi, al-Hanafia. Wao wana kauli yao, tutakuja kuiona. Tunakwenda sawa? Haya, ahduha, moja katika hiyo migawanyo minne ya saumu kwa mujibu wa madhhabi ya al-Malikia, al-Shafiia na al-Hanabila. Anasema moja ni siyamun mafrudhun, kuna saumu zilizofaradhishwa, zilizolazimishwa, kwa maana hizo ni saumu za lazima, za faradhi. Kama ilivyo sala, unasema sala ni faradhi, basi hivyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo saumu ya zilizofaradhishwa zipo. Hiyo ni ya kwanza.
Wa huwa siyamu shahri Ramadhan, nayo ni kufunga au ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana ni funga za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya masiku tunayofunga haya tena, adaan wa qada, ikiwa ni kwa kutekeleza au kwa kulipa qadha. Qadha inafanyika kama mtu atakuwa ni mgonjwa akiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, baadaye akapona. Baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, huyu atalipa yale masiku aliyoachia katika mwezi, ndio anaitwa qadaa. Adaa ni tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu akaufunga mwanzo mwisho, ndio inaitwa adaa. Ametekeleza saumu ya mwezi wa Ramadhani ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa namna ulivyoelekezwa. Tunafahamiana eh?
Naam.
Lakini qadaa ni mtu kufunga mwezi wa Ramadhani nje ya mwezi wa Ramadhani kwa taratibu zilizoelekezwa, kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa au alikuwa na dharura miongoni mwa dharura zinazokubalika kisheria zinazompelekea yeye kuacha kufunga. Tunaelewana vizuri eh? Kwa siamu, saumu ya mafurudh iliyofaradhishwa ni saumu ya mwezi wa Ramadhani. Iwe kufaradhishwa kwake ni nini? Adaan, iwe ni kwa ajili ya kutekeleza, wa qadaan, au kwa ajili ya kulipa kama haukufunga. Tunaelewana vizuri eh? Lakini wasiyamu lkafarat, na saumu ambazo ni za faradhi za lazima, ni zile saumu za kafara, saumu za kafara.
Saidina Yusuf, afwan, kwa faida ya mtazamaji na wanafunzi wenzetu ambao wanafuatilia, endapo mtu hakufunga Ramadhani kwa sababu za maradhi au sababu nyinginezo, lakini Ramadhani ikaisha na baadaye akapona au ule udhuru ukamuondoka, ikawa hakujaliwa kufunga yale masiku ndani ya ule muda kabla ya Ramadhani nyingine, ikamdiriki Ramadhani nyingine, akafunga Ramadhani hiyo kwa utaratibu wa kawaida.
Yalla sah.
Kisha Ramadhani hii ilipoondoka, bado akakumbuka kwamba na deni la Ramadhani ile ya mwaka jana tuseme sikufunga, akaamua kufunga ile qadhaa yake. Qadhaa inakuwa ipo kwenye mazingira yanayokubalika au ni mpaka kabla ya kuingia Ramadhani nyingine? Kuna hadi yote ya kwamba ya lazim baina ya huu muda huu kabla ya Ramadhani nyingine awe maliza, au hata ikipita hii kama bado yuko hai anaweza pia akafanya hiyo qadhaa.
Sah. Kwanza miongoni mwa kulipa hii saumu inatakiwa ulipe kabla Ramadhani nyingine haijafika. Lau ukikutanisha Ramadhani iliyopita hukufunga masiku kadhaa, alafu umekutanisha na Ramadhani hii zikawa zimekutana, wewe una kafara yake lazima ifanyike, kwa maana una penalty, ndo maana yake. Maana yake utafunga lakini utatoa na fidia kwa sababu sahihi kabisa itakuwa ni hivyo.
Kama ni masiku matatu
Kama ni siku tatu, maana yake utafunga saumu hiyo, lakini utatoa na vibaba, kwa sababu huna adabu, ulipona wewe alafu ukaendelea kula katika hali hizo.
ya Allah.
Tunaelewana vizuri eh? Naam. Haya. Kwa hiyo wasiyamu lkafarat, na saumu za kafara. Tunaelewana eh? Ulisema wewe, mimi bana sintomuingilia mke wangu, sawa? Alafu baadaye kwa nini lakini nisiingilie? Kiapo maana yake umefanya kiapo, sasa unafanya kafara ya kuvunja nini? Kile kiapo. Unafanya saumu. Hii ni saumu zinaitwa za lazima. Tunaelewana vizuri? Wasiyamul mandhur, na saumu za mtu alioweka nadhiri. Nikipata mtoto wa kiume nitafunga saumu siku tatu. Mwingine anasema yani, nikijenga nyumba siku ninapoingia pale katika ile nyumba nitafunga siku tatu. Hii inakuwa ni saumu za faradhi za lazima, hazina ujanja ujanja tena kuiepuka. Si umeitaka mwenyewe, haina ujanja ujanja hiyo. Hizi wamekubaliana wanawavyoni wa madhhab ya Almalikia wa Shafiia wal Hanabila, wakasema siyamul mafrudhu ni hizi ambao ni shahru Ramadhan Ni siyamul kafarat na siyamul mandhur za watu ambao wameweka nadhiri. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Lakini thaniha ya pili ni nini? Asiyamul masnun. Wao wanasema kuna saumu masnun ya sunna, kuna saumu za sunna. Tunaelewana vizuri? Ndio ile migawanyo ya saumu imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni saumu ambazo ni mafurudhu za lazima. Kundi la pili wanasema kuna siyamul masnun, kwa maana funga za sunna. Hili ni kundi la pili. Lakini waliokubaliana katika haya ni madhhabi ya al-Imamu Maliki na Imamu Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal. Al-Hanafia wana utaratibu wao, tutauona hapo mbele. Tunakwenda sawa? Lakini thalithuha, kundi la tatu katika yale makundi manne ambao wamesema saumu imegawanywa katika makundi hayo, asiyamu almuharram, kuna saumu ya iliyoharamishwa, yani saumu zilizoharamishwa. Kuna saumu zipo lakini ni haramu, zimeharamishwa. Yapo masiku yatakiwi kufunga, sawa. Kwa hiyo kuifunga pale ni haramu, wanasema zipo siyamu za namna hiyo, lakini almuharram. Lakini rabiuha, saumu ya nne au kundi la nne, asiyamu almakruh, kuna siyamu zilizo karaha, wanafunga sio haram lakini ni karaha. Tunaelewana vizuri? Wasayati bayanu kulli qismin min hadhihi alaqsami inda thalatha, anasema na tutakuja kubainisha kila kigawanyo miongoni mwa vigawanyo hivi kwa maimamu au kwa madhhabi haya matatu, sawa.
Matatu.
Amma alhanafia, ama madhhabi alimamu Hanafi, faqalu, wao wanasema hivi, inna aqsama siyami kathiratun, wao wanasema migawanyo ya saumu ni mingi tu, so hiyo tu minne. Tunaelewana vizuri eh? Wale wanasema migawanyo ya saumu ni mingapi? Minne. Madhhabi ya Almaliki, ya Shafi'i na Alhanabila, sawa. Wao wanasema migawanyo ni minne. Alhanafia wanasema sisi tunavyojua migawanyo ya saumu ni mingi sana, so minne tu. Fandhurha, basi tazama katika hali ifuatayo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo Imamu Shafi'i wanasema ni nne, Hanafi wanasema ni ngapi? Ni nyingi. Sasa hapa na ndipo panapohitajika wasomi wa sasa wawe wa kweli katika wanayo yafundisha au yafikisha katika jamii zao, kwa sababu kama mimi nafata madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, nitachukua jinsi alivyosema madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, nitachukua jinsi alivyosema madhhabi ya al-Imamu Maliki, nitachukua jinsi alivyosema madhhabi ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Baada ya kuchukua haya, nitaangalia na wanavyuoni gani wengine baada yao waliounga mkono madhhabi haya. Kisha baada ya hapo sikwambii kama kuna Hanafia ambao wana kauli nyingine. Inaitwa ni khiana katika ilmu. Sasa akitokea mtu akasema ana kuna madhhabi ya al-Imamu Hanafi naye anasema hivi, wewe unavimbisha mshipa wa shingo, hakuna hiyo, wala haijawahi kutokea na wala haipo, haitatokea. Hii ni khiana. Yaani mtu anajizima data wakati anajua ukweli na anajitoa akili wakati ana akili timamu. Hili ni tatizo tulokuwa nalo hasa katika wakati wa sasa. Sasa namaliza tu haya maneno ya al-Imamu Hanafi ili tuwe tumemaliza dakika 5, dakika 6 5 hizo za darasa letu la leo.
Naam.
Al-Hanafia, madhhabi ya al-Imamu Hanafi wanasema faqad ikhtalafat ara'uhum fi siyami al-mandhur. Wao wenyewe madhhabi ya al-Imamu Hanafi maoni yao wamekhtalifiana sana katika saumu za nadhiri.
Adhiri.
Wenyewe kwanza, bado madhhabi ya al-Imamu al-Hanafi baadhi yao wamekhtalifiana, wote ni mahanafia lakini bado wamekhtalifiana katika saumu ya nadhiri. Wamekhtalifiana nini? Wanasema sawaan kana muayyinan, ni sawasawa ikiwa hiyo nadhiri inajulikana, Wa huwa nadhru saumi yaumi biainihi, nao ni mtu kuweka nadhiri ya kwamba nitafunga siku fulani, siku nitapoingia nyumbani ndiyo siku nitakayofunga. Manake ni saumu ya nadhiri, lakini nadhiri ambayo imebainishwa siku fulani. Wao wamehtilafiana. Kayaumi alkhamisi mathalan, kama vile siku ya Alhamisi, mtu akasema nitafunga siku ya Alhamisi kwa jambo fulani, au ghairi muayyanin, au ikawa ni siku ambayo haijaainishwa. Kanadhiri siyami yaumin au shahrin biduni ta'yini, kama vile mtu kubainisha saumu ya kutokubainisha saumu ya siku fulani au mwezi fulani, biduni ta'yini, bila kubainisha. Faminhum man qala, miongoni mwa hao walio katika madhhabi al-Imamu Hanafi wapo ambao wanasema hivi, inna qadaa hadha an-nadhiri wajibun la fardhu. Wao wanasema kutekeleza nadhiri hii ni jambo la wajibu na sio faradhi. Kutekeleza jambo hili ni jambo la wajibu na sio faradhi, yani jambo la lazima, lakini ulazima wake haujafikia katika daraja ya faradhi.
Wajibu. Sawa sawa sawa.
Wao wanasema hivyo baadhi yao Alhanafia. Sawa, anasema inna qadaa hadha an-nadhri, hakika yani inna qadaa hadha an-nadhri, hakika kutekeleza hii nadhiri wajibu, ni jambo la wajibu, la fardh, na wala sio faradhi. Wao wanasema hivyo. Waqad urifat mimma taqaddama anna alwajiba indahum bimaana as-sunna, na imetambulika kwa madhhabi al-Imamu Hanafi neno likisemwa wajibu kwao wanamaanisha sunna.
Allahu akbar.
Unanielewa? Ukitazama madhhabi ya al-Imamu Shafi'i neno wajibu linamaanisha faradhi, lakini ukitazama kwa al-Imamu Hanafi neno wajibu kwao linamaanisha nini?
Faradhi. Sunna.
Sunna. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujua misamiati ya hawa mabwana wakubwa na madhahibi zao. Kuna maana kubwa sana ya kujua haya mambo.
Sahihi kabisa.
Usichukue msamiati wa madhhabi haya ukaupeleka katika madhhabi mengi, utaleta migogoro ambayo haina sababu za msingi.
Madhahibu mengine.
Tunaelewana vizuri?
Naam, naam, naam.
Isipokuwa wanasema bimaana sunna, kwa maana ya sunna almuakkadati, tena iliyotiliwa mkazo. Wao ndo wanasema hivi. Kwa hiyo madhhabi ya al-Imamu Hanafi, ukisikia sehemu anasema hiki kitu ni wajib, jua kwao wanasema ni sunna iliyotiliwa mkazo, sunna yenye nguvu, khalas, ndo wako hivyo.
Sunna.
Lakini ukisikia kwa Imamu Shafi'i neno wajib na neno faradhi ni mutaradifani, yani ni maneno yanakaribiana maana, inakuwa hivyo katika hali hizo.
Kitu kimoja.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima tujue. Kwa hiyo tuwe makini sana pia katika kuchukua haya maneno ya hawa wanawavioni. Wanawavioni hawa wana maarifa makubwa. Kwa hiyo maarifa yetu sisi yakiwa madogo, alafu unachukua maneno makubwa, matokeo yake unaleta taharuki duniani.
Mtihani. Mtihani.
Tunaelewana vizuri eh?
Leta hatari.
Wewe mzee unanielewa hapo? Ndo mambo jinsi yalivyo. Namalizia, naona saumu kali. Fala yuaqabu tarikuhu binnari. Anasema sasa madhhab ya al-Imamu Hanafi, anasema atakayeacha nadhiri kwa madhehebu yake sasa, kwa kuwa nadhiri kwao ni sunna yenye nguvu, huyu hateswi, hapati mateso ya kuingia motoni kwa sababu ameacha nini?
Naam. Nadhiri.
Kaacha nadhiri, ingawa ni wajibu kwao, ni sunna yenye nguvu. Tunaelewana vizuri? Wa in kana yahrum min shafaati nabi al-mukhtari, ingawa mtu huyu atanyimwa uombezi wa Bwana Mtume Muhammadin, ndo atakosa, kwa sababu kafanyaje?
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakutekeleza nadhiri. Yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yauman kana sharruhu mustatira. Tunakwenda vizuri eh? Kwa kuwa yeye hakutekeleza nadhiri kwa madhhabi ya al-Imamu Hanafi, huyo haendi motoni, ila anakosa shafaa ya Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaelewana vizuri eh? Haya, wa hujjatu hadha alqail, Na hoja ya msemaji huyu anasema annal wafaa bin nadhiri thabata biqaulihi ta'ala, ya kwamba kutekeleza nadhiri kumethibiti kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nini? Nyudhuru zao. Wa hadhihi alaya, na aya hii laisat qat'iyatu dalala, sio qat'iyya dalala, yani haija kukata moja kwa moja pap, sio qat'iyya dalala. Lianna man nadhara maasiya, kwa sababu yoyote yule ambaye atakayedhamiria kufanya maasi, akanadhiria kufanya maasi, labda akasema bana, mimi nikipata kagari kangu nitazini sana, akaweka nadhiri ya zinaa. Zinaa ni maasi. Lianna man nadhara maasiyata, kwa sababu yoyote yule ambaye amenadhiria kufanya maasi, fa innahu la yalzamuhu alwafa'u biha, haitamlazimu kutekeleza ile nadhiri ya maasi.
Ile nadhiri yake.
Halazimiki kutekeleza nadhiri ya nini? Ndio maana aya ikawa sio qat'iyya dalala, kwa sababu ingekuwa qat'iyya dalala ingekuwa mtu akinadhiria maasi inabidi afanye, akinadhiria nini khairi inabidi afanye.
Naam. Kweli.
Aya sio qat'iyya dalala. Tunakwenda sawa? Wa mata khussisat al-ayatu binadhri al-ma'siyah fa innaha la takunu qat'iyatu dalala. Na muda ambapo aya inapokuwa imehusishwa, yani imehusisha aya nadhiri ya maasi ya kwamba haihusiki katika kuitekelezwa kwake, kwa hali hiyo basi aya hii inaitwa laisat qat'iyya dalala, sio dalili ya kukata. Ingekuwa dalili ya kukata, maana yake ingebidi watu watekeleze nadhiri za maasi. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Wa aidan na vile vile namalizia, faqad farraqa alhanafiyatu baina qada'i salati almandhura, sawa, wa qada'i salati almafruḍa. Kwa hali hiyo sasa wametofautisha madhhab ya alimamu Hanafi baina ya mtu kulipa swala aliyoiwekea nadhiri, nikipata kitu fulani nitasali rakaa mbili, sawa, wa qadaa salati almafruḍa, na mtu kukidhi au kufanya kadha ya swala ya faradhi, sawa, wametofautisha. Faqalu, wakasema lau nadhara shakhsu an yusallia lillahi rak'ataini mathalan, lau kama mtu akiweka nadhiri ya kwamba atasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena sala yenyewe atasali rakaa mbili mfano, fa innahu la yasihu lahu an yusalliyahuma ba'da salati al-asri, pamoja na hivyo haisihi kwake kuziswali hizo rakaa mbili baada ya kuwa kaswali swala ya alasiri, kwa sababu baada ya swala ya alasiri hakuna swala nyingine mzee.
La sir.
Tunaelewana vizuri eh? Ndio maana unaona hata watu tukitaka kuzika baada ya sala ya alasiri tunaswalia kwanza swala ya jeneza, alafu tunaswali la asiri. Ingawa inawezekana pia kuswali la asiri na kuswalia sala ya jeneza, kwa sababu ni swala yenye sababu. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Lakini haswa inatakiwa tuswali kwanza jeneza kisha tuswali la asiri. Ndio maana hutomuona mtu anaswali la asiri alafu baadaye kisha maliza alafu anasogea pembeni na swali sunna. Allahu Akbar. Utabidi umshangae huyu mtu anaswali swala gani? Na itabidi umuulize baada ya kumaliza, bana mzee vipi? Ah, nilikuwa naswali baadia. Ah, unamwambia hakuna hiyo mzee, umezingua. Kuna baadia hapo, sawa? Kwa hiyo kama mtu ataweka nadhiri ya kwamba atasali rakaa mbili, fa innahu la yasihu lahu, pamoja na hivyo haisihi kwake an yusalliyahuma, kuzisali hizo rakaa mbili baada salati al-asri, baada ya sala ya alasiri, sawa. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa ndio maana wakatofautisha baina nadhiri na nini na faradhi, wajib na faradhi. Wakasema wajib ni sunnatu muakada na faradhi inabaki kuwa faradhi, ni lazima kufanyika kwake. Tunaelewana vizuri eh? Haya, bikhilafi ma Kwa tofauti ambayo ma lau fatatu salatu subhi mathalan, lau kama mtu imemkosa sala ya asubuhi, fa inna lahu an yusalliyahuma, basi inatakiwa aisali hiyo sala baada salati al-asri, baada ya sala ya al-asri. Wao wanasema kama mtu alikosa sala asubuhi ikampita, alafu akaja akaswali sala ya alasiri, huyu sasa Alhanafia wanasema kwa kuwa alasiri nini, subhi ni faradhi, basi anaweza kuiswali baada ya alasiri, lakini sio nadhiri. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri ni sunna muakada indahum, kwao. Tunaelewana vizuri? Sasa kuna mambo ambayo muhimu sana kuyafahamu, misamiati ya wanavyuoni, hasa misamiati ya kifiqhi. Usichukue msamiati wa fiqhi mzee ukaleta kwenye fatawa. Kuna watu wako hivyo wanaletea shida duniani humu. Anachukua misamiati ya fiqhi alafu analinganisha na akili yake yeye katika kile kinachomtuma yeye, alafu analeta shida, alafu anaonyesha watu wajui kitu, yeye ndo anajua sana. Uongo mtupu. Mimi nakwambieni, kweni makini sana na haya mambo, sawa?
Naam.
Haya, fadalla dhalika ala anna an-nadhra wajibun, basi imejulisha ya kwamba, wakajulisha madhhab ya al-Imamu Hanafi ya kwamba kumbe sasa nadhiri ni nini? Ni wajibu la fardh, sio fardh, liikhtilafihi, kwa tofauti yake anil fardhi fil adai, kwa kutofautiana na faradhi katika swala la kutekeleza.
Utekelezaji. Naam.
Faradhi inataka itekelezwe hata kama ni baada ya alasiri.
Naam.
Wajibu au sunna, anasema hakuna hiyo kuswali sunna baada ya alasiri. Ndio maana wakasema wajibu huu ni wajibu wa kisunna tu, sio wajibu wa kifaradhi kama ilivyo kwa Malikia na Shafiia na Alhanabila.
Naam. Wa kifaradhi. Naam.
Wao wajibu kwao ni lazima, lakini wajibu kwa Alhanafia ni nini?
Naam.
Ni sunnatu muakada.
Sunnatun muakkad.
Kwa lazima ujue mtu anapokuletea hii ni wajibu kabisa, unamwambia wajibu kwa madhhabu gani?
Sunna.
Wajibu kwa madhhabi gani? Madhhabi ya Imamu Shafi kweli ndiyo wajibu. Kwa Mali Ahmad ibn Hanbal ni kweli wajibu, lakini kwa madhhabi ya al-Imam Maliki ni wajibu, lakini kwa Al-Hanafia anasema wajibu tunaizungumza hii ni sunnatu muakada.
Maliki pia ni kweli. Hanafi sunnat muakkad.
Tunaelewana vizuri eh? Mtu asema wajibu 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 tu basi, ili mradi wajibu, tukajua neno wajibu ni hatari.
Naam.
Wa minhum man qala, miongoni mwao kuna watu wanasema innal wafaa bin nadhiri fardhun. Naam, katika kundi hilo la Al-Hanafia wapo baadhi ya mahanafi wanasema nadhiri ni faradhi, pia ieleweke, na wote ni wana wa vyuoni katika madhhabi hiyo hiyo moja. Tunaelewana vizuri? Faman nadhara an yasuma yawman muayyanan au akthara, atakayeweka nadhiri ya kwamba kufunga siku moja au siku fulani ambayo aliyoibainisha au zaidi ya siku moja, au nadhara an yasuma yawman bighairi ta'yin, au akaweka nadhiri ya kwamba atafunga siku bila ya kuibainisha ni siku fulani, fa innahu yaftaridu alayhi alwafa bihadha an-nadhri, kwa hali hiyo imefaradhishwa kwake kutekeleza hiyo nadhiri.
Nadhiri hiyo.
Baadhi ya Alhanafia wanasema hivyo. Walam tathbuti alfardiyatu biaya, na wala haithubutu, haithibiti nini ufaradhi wake eti kwa aya. Wakasema hivi, waliyufu nudhurahum wa innama tathbutu bilijmai, sio kwamba kuthibiti kwake ni kwa aya, inathibiti kwa nini? Kwa ijmai ya Hanafia.
Ijma.
Ijmai yao wanasema hivyo, imethibiti. Tunaenda vizuri. Wa hadha ar-ra'yu huwa ar-rajihu inda al-Hanafia, na hii kauli ndio kauli yenye nguvu kwa nani? Kwa Hanafia. Sawa. Haya, wabihi qala ghairuhum, na katika kauli hiyo amesema wengineo, minal aimma, miongoni mwa viongozi wanne. Fa ala ra'yi al-awwal, basi ile rai ya kwanza, tanqasmu siyamatu indahum ila thamaniyati aqsamin. Ile rai ya kwanza ya kwamba nadhiri ni sunna, ni sunna lakini sunna muakada. Hapa sasa zikagawanywa katika sehemu 8.
Ambao tutaona katika darasa letu la kesho inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo jambo la msingi la kutazama hasa katika darsa zetu hizi ni kutazama misamiati ya wana wa vioni. Tusivamie misamiati ya wana wa vioni, tutaleta shida. Sasa leo awe mtu akajua neno wajibu ni lazima, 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 lazima. Wewe unamwambia wajibu ina maani nyingi, inategemea hiyo wajibu yenyewe ni lazima kwa nani. Hakuelewi na wewe ndio hujui kitu, yeye ndo anayejua sana.
Mtihani sana.
Tatizo kubwa tulokuwa nayo katika zama za sasa. Unabaki wakati mwingine unabakia zako unajikalia kimya, unatazama tu.
kimya,
Mmoja anasema kuntu adhunnu anna alquwata fi rad walakin alimtu anna alquwata fi sumti. Nasema mimi nilikuwa najua kwamba nguvu ya jambo inapatikana katika kuradi. Huyu anatoa na wewe unatoa, huyu analeta na wewe unaleta. Lakini nikaja kubaini, kumbe nguvu inapatikana katika kumkalia kimya mtu mjinga. Basi tukaamua kukaa kimya. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Sasa watu wanasema tuone zile, zile zipo na zitaendelea kuwa zipo, zipo na zitaendelea kuwa zipo, na anayezitaka mitandaoni zimejaa tu. Wewe ukitaka kuwajua watu fulani ni watu wa namna gani, wana mauzauza namna gani, klipu zetu ziko nyingi tu. Ingia tu katika nani yetu utazikuta, zitakwambia kila kitu. Kwa hiyo na khiari sa mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaomba Allah atusamehe sisi pamoja na wazazi wetu.
Amin.
Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wal walidayna wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, shukran sana. Asante.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.